Kama kauli mbiu inavyosema, misitu na ubunifu. Kwa hiyo nawapongeza sana vijana wangu pale na wafanyakazi wote kwenye mabanda yale. Baada ya kupita wamenipa maelezo mazuri ya ubunifu, na mimi nikawaambia pamoja na ubunifu lazima tufanye utafiti wa kutosha. Bila utafiti hatuwezi kupiga hatua kubwa ya maendeleo. Naomba tutembelee mabanda, tuulize maswali ili tupate majibu. Ndugu zangu, baada ya kusema maneno hayo machache sana, sasa natamka rasmi warsha hii imefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Tafiti mbalimbali kama unavyoona. Kwa hiyo tumekuja hapa kuonyesha matokeo kwa wadau ili waweze kuona kuna miti mingine inaweza ikafaa vizuri kwenye masuala ya mbao badala ya mninga na mkongo ambayo imezoeleka, na tumefanyia kwenye miti yetu ya iliyoko kwenye misitu yetu ya hifadhi ambayo inayovunwa. Na hii miti tayari serikali imeweza kupata mapato zaidi, kwa sababu mwanzoni ilikuwa inauzwa kwenye madaraja ya chini kama daraja la 4 na la 3, lakini sasa hivi kwa sababu imeingia kwenye daraja la kwanza tumepata mapato zaidi. Kwa hiyo ndio tunaendelea na tafiti. Pia tuna tafiti ya masuala ya nyuki, asali na mizinga pia. Kwa hiyo katika taasisi yetu tunafanya shughuli hizo na tumeweza kutafiti kwenye asali ubora na swala la nikotini ambalo lilikuwa limehusishwa sana na asali yetu ya Tanzania kwamba labda ina nikotini nyingi na kuiuza nje inakuwa ni shida, lakini kwa sasa hivi baada ya kutoa yale matokeo tuliyofanya tafiti kwenye kanda ya magharibi, imeonekana nikotini sio haisababishwi na tumbaku, ila inasababishwa na miti mingine pia, lakini kiwango kilichopo ni kidogo ambacho ni kinavumilika. Kwa hiyo inaweza kutumika duniani mahali pote. Kwa hiyo karibu sana mheshimiwa, tunapeleka matokeo yetu ya tafiti sehemu mbalimbali ili watu waweze kuyatumia kwa manufaa ya kuweza kuzalisha zaidi masuala ya misitu pamoja na kuilinda. Asante sana.
Bwana, mimi nimefurahi sana hapa. Hatuwezi kuendelea bila utafiti. Ni lazima tufanye utafiti wa kutosha ili tuweze kupiga hatua.
Kweli mheshimiwa.
Kwa hiyo naomba nyinyi wataalamu wetu tuendelee, msichoke kuendelea kufanya utafiti ili tuweze kupata vitu vizuri kama ulivyosema.
Kweli.
Kwa tumezoea mninga na ile miti mingine, lakini kuna miti mingine mizuri kumbe ambayo inashinda hata mninga. Kwa hiyo utafiti wenu ndio unatusaidia kufanya jambo hili. Kwa hiyo hongereni sana, tukaze buti, tuendelee kufanya utafiti kwenye misitu ili tupate faida zaidi.
Asante sana mheshimiwa, mimi naitwa Bwana Francis Kaswai.